Wa ukweli, karibu tena katika kipindi cha siku ya leo ambapo leo moja kwa moja tunaenda kuwa tunazungumzia ni umri upi sahihi wa kijana kutoka nyumbani. Umewahi kujiuliza swali kama hili? Ni swali ambalo mara kwa mara limekuwa likitamalaki katika vichwa vya watu, limekuwa likizungumziwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, limekuwa likizungumziwa na watu katika namna mbalimbali. Ni upi ni muda sahihi wa kijana kutoka nyumbani kwao? Na huu ndio mtazamo wangu ambao naamini kila kijana anapaswa kuufanyia kazi. Tunapozungumzia kutoka nyumbani, sio kitu kibaya by the way, usije ukakichukulia katika namna ya ubaya au usije ukakichukulia kama sehemu ya wewe kuona kama unafukuzwa vile nyumbani. Of course inabidi fikie hatua ambapo unapaswa kufukuzwa kutoka nyumbani, toke nyumbani kwa faida yako wewe mwenyewe na kwa faida ya wazazi wako. Sasa katika hili, changamoto kubwa ambayo inaweza ikajitokeza ikiwa nambari moja ni kwamba unategemewa. Kwa hiyo unaona kwamba unategemewa na huwezi kutoka nyumbani kwa sababu wazazi wanakutegemea. Kwa wewe kuendelea kukaa nyumbani unakuwa sehemu ya kuendelea kuwa msaada mkubwa sana kwao. Ni jambo zuri sana na unafikiria katika namna nzuri sana, lakini ukweli ni kuwa bado utapaswa kutoka nyumbani. Bado utapaswa kutoka nyumbani. Kitu kingine ambacho au sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu ashindwe kuona kwamba anapaswa kutoka nyumbani ni kwa sababu labda nyumbani tayari kuna mazingira yote. Labda kwa mfano kutoka nyumbani unaenda kupanga, kwa hiyo unapaswa ukae nyumbani ili uweze kubana budget, uweze kusave hela ambayo hela ungeitumia katika kukodisha nyumba na kufanya vitu vingine, basi uweze kuisave, uweze kusaidia katika vitu vingine. Sikiliza, bado hata kwa wewe unayesema hivyo, bado nakwambia kwamba unapaswa kutoka nyumbani. Mwingine labda atasema kwamba mimi ni binti, sasa nitatokaje nyumbani? Na hata nikitoka nyumbani watu wataniona kama malaya, wataniona kama mtu ambaye sifai kwenye jamii, na kitu kama hiki si picha nzuri sana. Yap, unachokisema uko sahihi sana, lakini ukweli ni kuwa kama ulikuwa ni malaya, maana yake hata ukitoka nyumbani utaendelea kuwa malaya, lakini kama hukua, hukua. Kwa hiyo hivi vitu vyote tuvifahamu, ambavyo vinaweza vikawa ni sehemu ya kikwazo cha mtu au kijana kutoka nyumbani kwao. Lakini tuangalie sasa upande wa kutoka nyumbani. Kwa nini unahitaji utoke nyumbani? Kwanza ni kwa ajili ya wewe mwenyewe kukuza ubongo wako, kufikiria nje ya unapofikiria sasa hivi, kuona dunia katika mtazamo wa tofauti. Kuna raha yake kuwa nyumbani, lakini pia kuna vitu vya tofauti unapata pale unapoanza kujitegemea wewe mwenyewe, pale ambapo hufikirii tena kwamba baba aniletee sabuni ya kuoga, mama aniletee chumvi, nikute chakula kipo, hata sijui kinapatikanaje. Mimi ndiyo mimi, napambana na siku nikikosa nalala njaa. Akili unaichangamsha kidogo. Unapaswa kutoka nyumbani kijana. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana hasa kwenye hili ni kwamba hata kama mwanzoni ulikuwa unawasaidia wazazi, inakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kuwasaidia wazazi zaidi, kwa sababu sasa umeichangamsha akili, unafikiria sasa nahitaji nipambane kwa ajili yangu, lakini pia nahitaji nipambane kwa ajili ya wazazi wangu. Kwa hiyo huo unakuwa ni muda mzuri wa wewe kuhakikisha kwamba unapambana mara mbili na unajituma. Lakini hiki kitu kinapelekea kwenye sababu nyingine kwamba unaweza kuutumia uwezo wako. Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa katika mazingira, kwa mfano uko nyumbani, kila kitu kipo, umerelax, hata ujishughulishi, yani hata utumii ule uwezo ambao unapaswa kuwa unautumia.
Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba yani unafanya tu, unajua vitu vipo. Unajua vitu vipo, lakini pale unapokuwa unajua kwamba hapa ni au nipate au nikose, nile au nilale njaa, utapambana kadri unavyoweza kuhakikisha kwamba chakula kinaingia mezani, lakini pia unaanza kufikiria zaidi ya hapo, unaanza kufikiria kuhusiana na uwekezaji, unaanza kufikiria kuhusiana na vitu vingine kwa sababu ya zile fikra unazozipata sasa hivi. Kwa hiyo hilo jambo litakupelekea wewe kuweza kuutumia ule uwezo wako ulionao na kuweza kuutumia kwa uwezo mkubwa sana. Sasa ni umri upi sahihi kwa kijana kutoka nyumbani? Of course, kama upo chuo, the moment unavyomaliza chuo, tafadhali sana usianze sijui unatoka chuo unaenda kwa shangazi, unakaa miezi miwili, shangazi nimekuja hapa, bado nasikilizia, kuna mchongo na usikilizia, kuna ajira naisubiri, nikiajiriwa naenda ajirani. Unatoka kwa shangazi unaenda kwa mjomba, unatoka kwa mjomba unaenda kwa mamdogo, unatoka kwa mamdogo unaenda kwa babu, unaenda kwa bibi, unakaa miezi miwili, unakaa miezi mitatu, unakaa mwezi mmoja kila sehemu, mwaka unaisha hujafanya kitu chochote. Soon tu baada ya chuo, of course, yani anza almost kujitegemea ukiwa chuoni, lakini kwa sababu uko chuoni kuna masomo, hautaweza kujitegemea reliably kwa 100%. Ila soon tu baada ya chuo, kula chocho, anza kuishi wewe mwenyewe, anza kuishi maisha yako, acha kuwategemea wazazi. Aidha umepata ajira hujapata ajira, acha kuwategemea tena wazazi. Wewe umeshakuwa mtu mkubwa, umeshakuwa mtu ambaye tayari unajitegemea. Sasa unapaswa kuanza kupambana na hali yako. Usizurure, sijui unaenda kwa mjomba unakaa mwezi mmoja, unaenda kwa shangazi, unaenda kwa babu, unaenda wapi. Anza kupambana, ingia shambani, chafuka. Yaani usikubali kukaa tu bila kufanya kitu chochote. Inasikitisha sana kuta mtu amekaa asema sina kitu cha kufanya, kuna mchongo na usikilizia. Tafuta kitu hata kama ni kidogo, anza kufanya hicho. Tafuta namna ya kuingiza kipato hata kama ni kidogo kwa siku, anzia hapo hapo. Anza na hicho hicho ulichonacho. Ujuzi huo uliopata chuoni, anza kuutumia. Baada ya kumaliza chuo, nisikuone nyumbani kwenu. Toka nyumbani kwenu, anza kuishi wewe mwenyewe. Tafuta chumba hata kama ni cha 5,000, cha 10,000, cha 15,000, akina hata umeme umo umo, anzia hapo maisha. Ndivyo maisha yalivyo na ndivyo unavyopaswa kuanza. Ukisubiri uwe na kila kitu, uwe na nyumba yako mwenyewe, uwe sijui na kitu gani, hivyo vitu vingine vyote utakutana navyo njiani kadri utakavyokuwa unakwenda. Sasa wewe ambaye hujaenda chuo, the moment unapofikisha miaka 18, yes, toka nyumbani, anza kuishi pia maisha yako wewe mwenyewe, anza kupambania hali yako, anza kupambana na kile unachoweza kufanya sasa hivi. Fanya vitu, fanya kama hivyo mwingine, haijalishi una kazi au una kazi, una biashara au una biashara, tafuta kitu chochote, anza kufanyia kazi, toka nyumbani. Kwa namna hiyo utaweza kuwa mtu mwenye manufaa makubwa sana kwako wewe mwenyewe na kwa siku zinazokuja. Siku hizi ukipita mitandaoni, moja ya kitu ambacho utakutana nacho, utakuta watu wanazungumzia vijana wa hovyo. Ukiendelea kukaa nyumbani utakuwa kijana wa hovyo. Toka nyumbani, anza kupambana na hali yako, anza kupambana na maisha yako. By the way, kama bado upo nyumbani, kumbuka kwamba unaogopa kuchukua hatua ya kwanza, unaogopa kuchukua hatua. Unapaswa kuanza kuchukua hatua, hata kama hizo hatua unazozichukua mwisho wa siku utakutana na changamoto au utafeli sehemu, utaanguka sehemu. Chukua hatua, chukua hatua tafadhali. Yaani hakikisha kwamba haukubali kukwamishwa wala kuyumbishwa wala kurudishwa nyuma na kitu chochote. Chukua hatua, chukua hatua. Okay?
Of course unahitaji kufanya maamuzi magumu. Unahitaji kufanya maamuzi magumu. Na nina kitabu kizuri sana kinaitwa Nguvu ya Kufanya Maamuzi. Utahitaji kufanya maamuzi. Unapotoka nyumbani unahitaji kufanya maamuzi. Ni maamuzi magumu sana, lakini unapaswa kuyafanya kwa sababu hakuna namna. Unapaswa kufanya maamuzi huku ukiwa unafikiri kwa ukubwa. Unafanya maamuzi magumu kwa kutumia nguvu ya kufanya maamuzi, lakini huku ukiwa unafikiri kwa ukubwa. Hiki kitabu kinaitwa Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa, ambacho pia unaweza ukakipata. Sasa wakati huo huo unajiuliza ni fursa gani naweza kuzitumia ili niziweze kuzichangamkia na nianze kuzifanyia kazi mara moja. Kitabu hiki hapa kinaitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Baadhi ya hizo fursa zinaweza kuwa ni vipaji vyako ulivyo navyo sasa hivi. Kwa mfano kipaji ulicho nacho, uwezo ulionao, and then kipaji ni dhahabu. Hapo unaweza kununua kitabu chako kwa kutumia kipaji chako kwa kutumia maarifa yaliyo kwenye hiki kitabu. Anza toka nyumbani, anza kutumia huo ujuzi uliojifunza shuleni, ongeza thamani yako. Tafuta namna ambavyo unaweza ukalipwa zaidi na kuwa mtu mwenye thamani zaidi na kuweza kulipwa zaidi ya unavyolipwa sasa hivi. Tumia huo huo ujuzi uliojifunza shuleni, tengeneza fedha kwa kuuza unachojua. Maarifa, ujuzi na taarifa ulizonazo sasa hivi. Toka nyumbani, toka nyumbani kwenu, anza kutumia huo ujuzi. Anza hata na hicho kidogo ulichonacho sasa hivi, fanya kinachowezekana sasa hivi ili uweze kufanya yasiyowezekana. Na hii nguvu tunaita ni nguvu ya vitu vidogo katika kuelekea kufanya mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo hakikisha unatoka nyumbani, hakikisha of course baada ya kuwa sasa, hiki kinaitwa jinsi ya kufikia ndoto zako. Baada ya sasa kuwa umeanza kutafuta maokoto, umeanza kutafuta fedha, vitabu hivi hapa viwili muhimu sana kuhakikisha kwamba unavisoma ili uweze sasa kuongeza moto zaidi, uweze kwenda hatua ya ziada. Kitabu cha Maajabu ya Kuweka Akiba na kitabu cha Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande, kwamba kwa kila kile kipato unachokipata kwa ile biashara ambayo aidha umeanzisha. Mambo 55 ya kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara. Biashara uliyoanzisha, kipaji chako unachokifanyia kazi, ujuzi wako huu ambao unaufanyia kazi na unakupa maokoto sasa hivi, unautumia vizuri kuhakikisha kwamba kile kipato unachokipata, sehemu ya kipato unachokipata unaweka akiba. Huo ndio ushauri wangu na hayo ndio maoni yangu kuhusiana na ni umri gani kijana anapaswa kutoka nyumbani na ni vitu gani anapaswa kuanza kufanya pale anapokuwa ametoka nyumbani. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Hakisha, yes, Songa Mbele. Songa Mbele. Kama unavyoiona hapa. Hii hapa. Kama unavyoiona Songa Mbele. Unaweza ukatutembelea kupitia mitandao www.songambele.co.tz kuweza kujifunza mambo mengi zaidi. Hakikisha umepata hivyo vitabu nilivyokutajia hapo. Ili kuvipata ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755. Nakubali sana.